Tumetoka kuangalia kwamba ukiwa na imani, usipoona shaka lolote lile, hata una uwezo wa kuambia mlima kama mlima, sio mlima kama sio changamoto, sio ugonjwa nini na nini. Yaani mlima kama mlima, yani mfano mlima Kilimanjaro, unaweza ukauambia ng'oka na ukatupwa baharini. Kwa sababu tumeona Yesu kitu ambacho alikilaani ni mti. Aliulaani mti mbichi mzuri kabisa wa kupendeza, na ukanyauka kabisa kwa matumizi ya kuni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe imani haiko limited kwa namna ambavyo sisi tunakuwa tuna limit. Kumbe imani haina mipaka, haina ukomo, ila sisi ndo ambao tunaiwekea ukomo na mipaka kwa namna ambavyo tunaweka mashaka kwenye akili zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona sasa kumbe nguvu ya imani inategemea na ubora wa imani. Imani ambayo haina shaka hata kidogo ndo ambayo inakufanya upate kila kitu ambacho unakiomba, ukiomba bila mashaka. Lakini sasa Yesu alipowaambia hivyo hakuishia hapo tu. Hakuishia hapo tu. Maana alisema kwamba yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametokea, yatakuwa yake. Lakini hakuishia hapo tu. Akawasaidia. Maana kuna wakati kumbe unaweza kawa na imani kubwa kiwango hicho na isilete matokeo, afu ukajiuliza kwamba shida ni nini. Kumbe hata uwe na imani ya kuweza ambayo inaweza kweli kuhamisha milima, inaweza kukausha mti kama ambavyo Yesu alikausha, Inaweza kufanya mambo ya makubwa na ya ajabu, lakini kuna matokeo huwezi kuyapata kama wewe sio mtu wa kusamehe. Yaani kama umeweka mambo moyoni mwako, umewaweka watu moyoni mwako, umewabeba moyoni mwako, hauwezi kusamehe, ujue kabisa kwamba hata uwe na imani kiasi gani, kuna matokeo hauwezi kuyapata. Anawasaidia, anawaambia hivi, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Tunaona kwamba kumbe hakuishia hapo tu kwamba kuwaambia tu ukiwa na imani bora, imani isiyo na shaka, imani ambayo ipo perfect, Isiyo na doubt yoyote ile, lolote unaloliomba litakuwa la kwako. Hakuishia hapo, akasema pia lazima usamehe ili imani yako ifanye kazi. Kumbe usiposamehe, kumbe mtu wa Mungu, hakikisha moyoni mwako unasamehe kabisa. Haijalishi wamekukosea kiasi gani, samehe ili na Baba yako wa mbinguni akusamehe, ili na lolote utakaloliomba uweze kupewa. Barikiwe sana mtu wa Mungu.